Unaweza ukamwambia Mungu kile kitu ambacho unajisikia ndani ya moyo wako, tuko kwenye hiyo hiyo atmosphere. Mwambie Mungu namna ambavyo unatamani kumkaribisha siku hii ya leo. Namna gani unatamani Yesu akakaribie ndani yako. Natamani useme kwa maneno ya kinywa chako namna ambavyo unatamani kumwona leo, ikiwa ni siku yetu ya fainali, siku yetu ya mwisho, siku yetu ya mwisho. Neno la Mungu linasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa sana kuliko ule wa kwanza. Natamani kwa dakika moja ukamwambia Mungu ni namna gani, una matarajio gani kuhusu siku ya leo? Una matarajio gani kuhusu siku hii ya leo? Una matarajio gani? Natamani ukamwambie Mungu, Baba, we are very excited. We are very excited. Sisi Dodoma hapa tuko very excited kwa ajili yako. Tuko very excited kwa ajili ya siku hii nzuri ulioifanya, e Bwana. Tuko very excited kwa kuwa leo tunaenda kuona udhihirisho wa lile neno lako ulilolisema. Tunaenda kukuona kwa utukufu mkubwa. Tulikuona jana na juzi, lakini Bwana ulituahidi kwamba leo tutakuona kwa ukubwa, e Bwana. Na sisi tuko very excited, tuko very excited. Tumeisubiria siku hii kwa muda mrefu, e Bwana. Siku ambayo tutakuona kwa ukubwa kwenye maisha yetu, e Bwana. Na ndio maana tunakuja mbele zako tukisema asante kwa kuiona. Tunasema asante kwa kuiona siku hii ya leo. Tunasema asante kwa kibali hichi ulichotupa cha kuja nyumbani mwako, e Bwana. Walitamani watu wengi, lakini ukatuona sisi, ukatuona sisi. Sio kwamba tulikuwa wazuri kuliko wao, e Bwana. Sio kwamba Dodoma ilikuwa ni nzuri kuliko mikoa mingine, lakini Bwana ni neema yako na fadhili zako na rehema zako tu. Na sisi tunasema asante, tunasema asante kwa neema hii uliotupa ya kuja nyumbani mwako. Kwa neema hii, e Bwana, ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu. Hatuichukulii kawaida, hatuichukulii kawaida. Lakini Bwana, sio tu sisi tumekuja, bali na uwepo wako umeshuka mahali hapa. Nguvu za Roho wako Mtakatifu zimeshuka mahali hapa. What a privilege, oh Father. What a privilege. Ni upendeleo wa namna gani, e Bwana, uliotupa. Na sisi tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante Bwana. Tunalishukuru jina lako kwa ajili tunapoanza ibada hii uko pamoja na sisi. Na tunajua utatuhudumia kwa ukubwa sana, kwa ukubwa sana, kwa ukubwa sana. Na tunajua leo hii, e Bwana, kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu, maisha yetu yataenda kubadilika 100%. Maisha yetu yataenda kubadilika 100%. Kwa kuwa lile neno ulilolisema kwa kinywa cha mtumishi wako litaenda kutimia kwenye siku hii ya leo. Na sisi tunasema asante, na sisi tunaliadhimisha jina lako katika jina la Yesu. Tunapoanza ibada hii, e Bwana, Roho Mtakatifu kaanze na sisi. Tutakapojifunza neno lako ukawe pamoja na sisi, ukatufundishe e Bwana, ili utakaposhuka na kuja kutenda, utakaposhuka na kuja kutujaza, tukakupokee e Bwana kwa namna ambayo umekusudia tukakupokee. Na Bwana, utakapokuwa umefanya vyote, utakapokuwa umetuvusha, nguvu zako zitakapokuwa zimetufunika, Baba, tunakuahidi kwamba sifa na heshima na shukrani na utukufu zote tutakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai tunaomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi zaidi. Mpigie Bwana Yesu makofi zaidi zaidi kwa ajili ya kile ambacho atakifanya leo. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Praise team, asanteni sana. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo ameweza kutupa. Siku yetu ya tatu ya semina. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya tatu ya semina, maana yake tumekuwa na siku mbili nzuri sana. Wangapi wamebarikiwa na siku mbili za mwanzo? Wangapi wamebarikiwa? Amen, amen. Naamini tumemwona Mungu kwa ukubwa sana tangia siku ile ya Jumatano tulipokuwa pale ukumbi wa Diamama, tumemwona Mungu akitembea. Jana pia tumemwona Mungu akitembea. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yako. Amen. Kuna kitu kimefanyika. Wangapi wanaamini kuna kitu Mungu amekifanya? Inawezekana bado haujakiona kwa macho, lakini wangapi wanaamini? Amen. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwa ule uwepo wa Mungu uliokuwepo jana na juzi, maana yake kuna kitu Mungu amekifanya. Na Mungu alitembea kwa ajili ya kutufungua kwenye nguvu za giza. Maana yake kuna sehemu tulikuwa tuna limitations mbalimbali. Kuna sehemu ambayo shetani alikuwa ametuchorea mistari, lakini yale maombi ya jana na ya juzi, kuna mistari imefutika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kuna mistari imefutika kwenye maisha yao? Yes, kuna mistari imefutika. Maana yake sasa kama hiyo mistari imefutika, Ni jukumu letu sasa kuanza kufanya vile vitu kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yamkini kulikuwa kuna mistari kwenye eneo la biashara, ile mistari kama imefutika, sasa hivi ni muda wako wewe kujaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa sisi tena kwenda kwa imani. Maadamu Mungu ameshafanya nafasi yake, sasa ni muda wetu sisi kwenda kupractice vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini kabisa kuna shuhuda nyingi sana tumeshaanza kuzipokea, na tunaamini kabisa kuna shuhuda nyingi zitazalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda nyingi zitazalika. Kama tulivyokubaliana ile siku ya kwanza ya kwamba hii seminar ni very personal. Wangapi wanakumbuka tulikubaliana hicho kitu? Tuliokubaliana kwamba sio semina ambayo unatamani kusema ni rafiki yako Mungu akamgusa. Kwa hiyo kama nimekuambia kwamba kuna shuhuda nyingi tumeshazipokea, lazima wewe ndani yako ujiulize, inawezekana kama mimi sikupata shuhuda jana na juzi, leo ndo siku yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi sikutoa ushuhuda jana na juzi, maana yake leo ndo siku yangu ya Mungu kunifanyaje? Kunigusa, ili kutengeneza ule ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaenda kujifunza somo zuri sana ambalo masomo yote tunaojifunza, nakwambia tunajifunza alafu tunayafanyia mazoezi leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani unisikilize vizuri. Nakwambiaga usipoelewa hapa ukienda kuelewa nyumbani, maana yake utakuwa umepitwa na ule muujiza wako. Kwa natamani unisikilize vizuri, na nimemwomba Mungu kwamba atusaidie tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtumishi wa Mungu atakapokuja, tutaenda kukifanyia kazi hichi ambacho tutajifunza. Leo mtumishi wa Mungu hatafundisha, lakini kuna kitu ambacho, kuna package ambacho Mungu ameweka ndani yake ambayo ataenda kuirelease kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kifurushi kizuri. Sasa ni kazi yetu kujifunza tunajiandaaje kukipokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiandaaje andaaje ili kile kifurushi ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtumishi wake kitakapokuja na kushuka, na sisi tukawe kwenye mkao wa kula. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chakula kikiwa kizuri kiko mbele, unaambiwa kaa mkao wa kula. Amen. Kwa na sisi tukae kwenye huo mkao ili Mungu atakaposhuka atukute tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunataka tujifunze lina kichwa kinachosema umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tunataka tukajifunze umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kufanyikiwa. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika mafanikio ya mtu. Kama wewe ni mtu ambaye unatamani kufanyikiwa kwenye eneo fulani, sijajua ni eneo gani, kwenye hilo eneo unalotamani kufanyikiwa, Roho Mtakatifu ana umuhimu wowote? Au Roho Mtakatifu ana play part gani? Ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anakifanya kwenye eneo lile ambalo unatamani kufanyikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Au kwa lugha rahisi unaweza ukasema ni uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na mafanikio ya mtu. Tunataka tukaangalia kuna uhusiano gani. Likitajwa neno mafanikio, je, Roho Mtakatifu anaweza akaingia hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukajifunze likitajwa neno mafanikio, kama unasema nataka nifanyikiwe kwenye masomo yangu, labda mimi ni mwanafunzi. Nataka nifanyikiwe kwenye biashara yangu, labda mimi ni mfanya biashara. Je, Roho Mtakatifu anaweza akahusika kwenye hiyo sentensi? Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema mafanikio, kitu cha kwanza ambacho natamani sana ukijue, sizungumzii tu mafanikio ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzii umuhimu wa Roho Mtakatifu au nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye mafanikio ya kiroho. Ninazungumzia mafanikio ya kimwili na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mara nyingi sana tukiwa tunasikia habari za Roho Mtakatifu, ni rahisi sana ukamuhusianisha na mafanikio yako ya kiroho, ukamuhusianisha na mafanikio yako ya kuomba. Nikitaka nifanyikiwe kwenye maombi, niweze kuomba vizuri, ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kipengele ambacho yamkini tunaweza tukawa tumekifahamu kwa muda mrefu. Lakini leo nataka tuangalie specifically mafanikio katika ulimwengu wa mwili. Mafanikio katika vile vitu vya kimwili vinavyoonekana. Roho Mtakatifu ana play part gani au ana nafasi gani? Kwa sababu tukielewa nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye haya mafanikio ya kimwili, itakuwa ni rahisi sana kama kuna kitu katika ulimwengu wa mwili unatamani kumwona Mungu, ukajua kwamba Mungu anaweza akamtuma Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa ajili ya kujibu hilo swali ambalo unalo. Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake kama umekuja na swali labda kwenye eneo la biashara, labda kwenye eneo la ndoa, la mahusiano, kuna mafanikio fulani unataka kuyapata. Ukijua kwamba Roho Mtakatifu ana huo uhusiano, maana yake itakuwa ni rahisi sana wewe kumpokea akija. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza cha kukijua, kitu cha kwanza katika mafanikio ya mwanadamu, kuna vitu viwili vinavyohitajika vikubwa, au kuna vitu viwili ambavyo vinapingana na mafanikio ya mwanadamu. Kipengele cha kwanza, inawezekana mafanikio ya mtu yamefungwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyojifunza jana na juzi, kuna mafanikio mengine au kuna maeneo mengine hatuwezi kusogea mbele kwa sababu kuna nguvu za giza. Jana mtumishi alitufundisha namna ambavyo simba alimngurumia Samson. Wangapi wanakumbuka? Alitufundisha namna ambavyo kuna mipaka imewekwa, kuna mistari imechorwa. Maana yake kwenye hayo maeneo ni nguvu za giza ndo zinafanya wewe usisogee mbele. Lakini kipengele cha pili cha mafanikio ambacho nataka tukiangalie leo, kuna maeneo mengine ambapo hamna nguvu za giza. Kuna maeneo mengine au inawezekana kulikuwa kuna nguvu za giza zikakimbia. Hilo eneo likibaki halina nguvu nyingine yoyote, hawezi kufanyikiwa. Eneo likibaki halina nguvu nyingine yoyote, maana yake kama nguvu za giza zikikimbia kwenye hilo eneo, nguvu za giza zikakimbia, inawezekana kwenye ukoo wenu kuna babu walikuwa wanakaa hapo. Babu alikuwa hataki uolewe, babu alikuwa hataki ufanye biashara. Yule babu akikimbia, ukibaki wewe kama wewe, yale mafanikio ni ngumu sana kuyapata. Ndio kinahitajika kipengele cha pili. Kuna maeneo ambayo kinachofanya haya maeneo yasifanyikiwe ni ukosefu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, ukosefu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukosefu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake kuna maeneo hata nguvu za giza zikikimbia, inawezekana kuna nguvu za giza zilikuwa zinakusumbua kwa siku nyingi, na hizo nguvu za giza zimekimbia. Hilo eneo likibaki hivyo hivyo pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, ni ngumu sana hilo eneo kufanyikiwa. Sasa nataka twende kwenye maandiko tukajifunze Roho Mtakatifu na kwenye ile eneo la mafanikio. Biblia inasemaje kuhusu Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 14. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 16 na wa 17. Yohana mlango wa 14 mstari wa 16 na wa 17. Tunataka tukamwangalie huyu Roho Mtakatifu, uhusiano wake na mafanikio yetu katika ulimwengu wa kimwili. Ana uhusiano gani? Yohana mlango wa 14 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu alikuwa anaongea hapa. Anasema kabla hajaondoka duniani, anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwamini wala haumtambui. Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Ule mstari wa 17 nitarudia, anasema ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Yesu alianza kutoa hii ahadi baada ya Yesu kukaa na wanafunzi wake. Yesu alikuwa anakaa na wanafunzi wake. Kuna maeneo, kama wewe ni msomaji wa Biblia, kuna eneo ambao wanafunzi wake walikuwa wanadaiwa kodi. Walikuwa wanaenda kwa Yesu wanamwambia tunadaiwa kodi. Yesu akamwambia Petro akavue samaki. Wangapi wanakumbuka hiyo story? Akamwambia Petro kavue samaki, ukivua samaki utakuta dinari moja. Maana yake nini? Kuna maeneo ambayo Yesu alipokuwa duniani wanafunzi wake walikuwa wanamtegemea sana Yesu. Kuna maisha ambao walikuwa wanayaishi ambao Yesu alikuwa ni kiungo kikubwa sana. Sasa Yesu kipindi anataka kuondoka, akawaambia wanafunzi wake, nitamwomba Baba kwamba awape msaidizi mwingine.
Maana yake Yesu akajaribu kuwaambia wanafunzi wake kwamba Roho Mtakatifu atakayekuja atakuwa ni msaidizi. Maana yake kipengele cha kwanza cha kukumbuka unaposikia neno Roho Mtakatifu au unaposikia nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka, kipengele cha kwanza cha kukijua ni kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijasema anatusaidia kwenye maeneo gani, lakini ameanza kusema ni msaidizi. Anasema naye atawapa msaidizi mwingine. Alafu anasema ili akae nanyi hata milele. Maana yake Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia wanafunzi wake, huku duniani mkitaka kuishi vizuri hamwezi mkaishi wenyewe. Ili maisha yenu yaende kwa kiwango kile kinachohitajika, mnahitaji msaada. Kuna maeneo ili mfike kwa kiwango ambacho mlitakiwa kufika, hamwezi kufika kwa nguvu zenu wenyewe. Biblia haijataja ni maeneo gani, tutayangalia mbele. Lakini anasema kuna maeneo maadamu Roho Mtakatifu ni msaidizi, maana yake cha kwanza cha kukijua, maana yake bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na kitu kingine cha kukikumbuka, kama Mungu alijua tunahitaji msaidizi, maana yake Mungu alishaangalia nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishaangalia uwezo wetu, akajua kwa uwezo wa hawa watu kuna eneo hawawezi kufika. Inawezekana hawa watu wenyewe hawajui ni eneo gani hawawezi kufika. Inawezekana wenyewe wakijiangalia wanaona nguvu zao zinawatosha, lakini mimi kama Mungu ninaona hawa watu hawatakiwi kukaa wenyewe, wanahitaji msaidizi. Manake tuliposoma hapa, cha kwanza cha kujiuliza, Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye maeneo gani? Kama ninahitaji msaidizi, lazima nianze kujua ni kwenye maeneo gani ambapo nguvu zangu hazijanifikisha. Lakini eneo la pili, ukitaka kumjua Roho Mtakatifu vizuri, lazima uanze kuangalia kwenye yale maeneo ambayo unaona una struggle katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Yale maeneo ya ulimwengu, kwa sababu kama wewe unasoma Biblia yako kama ya kwangu, anasema naye atawapa msaidizi mwingine. Hajasema atatusaidia kufanya nini. Swali langu la kwanza, kwa nini unamlimit Roho Mtakatifu kwenye kukusaidia katika ulimwengu wa roho peke yake? Nitarudia, kwa nini unamlimit Roho Mtakatifu kwenye kukusaidia kwenye vitu vya ulimwengu wa roho peke yake? Kwa sababu mara nyingi tukisikia habari za Roho Mtakatifu, kinachokuja cha kwanza, ananisaidia kuomba, ananisaidia kunena kwa lugha. Biblia haijasema nitaleta msaidizi kukusaidia katika ulimwengu wa roho. Tutaangalia mbele zaidi. Anasema naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli. Maana yake anamzungumzia Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika tu hapo kwanza, anasema huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi mzuri sana, anawasaidia kwenye maeneo mengi. Hajasema eneo gani, lakini anasema ni msaidizi. Maana yake anataka kukupa excitation, anataka kukufanya utamani kusaidiwa. Hakuna mtu ambaye atamani msaada. Anasema ni Roho wa kweli, atakuwa ni msaidizi. Lakini anaendelea mbele, anasema ulimwengu hauwezi kumpokea. Maana yake alipokuwa anakuambia kwamba ulimwengu hauwezi kumpokea, swali lako la kwanza lilitakiwa liwe tofauti yangu mimi ambaye nasema nampokea Roho Mtakatifu na ulimwengu ambao hauwezi kumpokea, tofauti yetu sisi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama ameshakupa sifa za Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi mzuri na wewe unahitaji msaada, lakini hapo mbele akasema Roho Mtakatifu hapokelewi na kila mtu. Huu msaada mzuri haupokelewi na kila mtu, ulimwengu hauwezi kumpokea. Swali la kwanza la kujiuliza ni kitu gani kinakufanya wewe uweze kumpokea Roho Mtakatifu? Kama Roho Mtakatifu akija hapa, ni kitu gani kinakufanya wewe uwe na uwezo wa kumpokea? Kwa hiyo ukitaka kujiuliza hilo swali lazima uendelee kusoma mbele, kwa sababu na mimi nataka niwe mmoja wapo. Wangapi wanataka kumpokea Roho Mtakatifu leo? Wangapi wanatamani kumpokea Roho Mtakatifu? Kwa kama Biblia inasema kuna watu hawawezi kumpokea, lazima nijiulize hawa watu ni wakina nani, ili na mimi nisiwe mmoja wapo wa hao ambao hawawezi kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mbele, anasema ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Alafu akasema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Kwa hiyo ametoa sababu mbili. Kinachofanya ulimwengu usiweze kumpokea au kinachofanya mtu yoyote asiweze kumpokea ni kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washajazagwa na Roho Mtakatifu? Wangapi washajazagwa na Roho Mtakatifu? Swali langu la kwanza, ulimuona Roho Mtakatifu? Wangapi washa kumuona Roho Mtakatifu kwa macho? Wangapi washa kumuona Roho Mtakatifu kwa macho? Hamna. Lakini kuna watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kama Biblia inasema kwa kuwa haumuoni, maana yake huku kumuona sio katika macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Anavyosema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Kama sisi tukitaka kumpokea, maana yake lazima tumuone. Kwa sababu kinyume cha kutokumuona ni kumuona. Sasa anavyosema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, maana yake ni kwamba ulimwengu kuna maeneo fulani kwenye maisha yao hawamuoni Roho Mtakatifu. Kuna maeneo kwenye maisha yao ulimwengu haumuoni Roho Mtakatifu. Ngoja nikupe mfano. Ulimwengu ukiwa unafanya biashara, kwenye lile eneo la biashara haumuoni kabisa Roho Mtakatifu. Ulimwengu ukiwa kwenye eneo la uchumi labda au kwenye eneo la mahusiano, ulimwengu haumuoni Roho Mtakatifu. Maana yake hauoni umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye hilo eneo. Na kwa sababu hauoni umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye hilo eneo, ni ngumu sana au ni kama haiwezekani huu ulimwengu kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anavyosema ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu au ulimwengu hauwezi kupokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba, na anaposema hauwezi kupokea ni kwa sababu haumuoni. Huko kutokumuona sio kutokumuona kwa macho ya damu na nyama. Kutokumuona ni kutokumuona kwenye fikra zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la afya, haoni kabisa kwamba Roho Mtakatifu na nguvu zake zinaweza zikanisaidia kwenye ile eneo. Na kwa sababu huyo mtu haoni, inakuwa ni ngumu sana kwa huyo mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake kama tunahitaji kumuona, cha kwanza ambacho natamani uanze kukipata, lazima kwenye hayo maeneo ambayo unatamani msaidizi. Kumbuka tulisema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na Biblia haijasema ni msaidizi katika ulimwengu wa kimwili au wa kiroho tu, alisema ni msaidizi generally. Maana yake tuna uwezo wa kusema Roho Mtakatifu ni msaidizi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lakini ili uweze kumpokea, lazima uanze kumuona Roho Mtakatifu kwenye hayo maeneo. Lazima ndani yako uanze kumuona Roho Mtakatifu. Kama una changamoto kwenye uchumi, una changamoto kwenye promotion, haujapata promotion kwa muda mrefu. Kama una changamoto kwenye masomo, ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, lazima uanze kumuona. Maanake lazima ndani yako uanze kupata picha kwamba hata kwenye ile eneo Roho Mtakatifu na nguvu zake anaweza akafika. Na atafika kufanya nini? Imani yako itengeneze kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Wala usitengeneze imani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza tu kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi, alafu tengeneza kumuona kwamba anakusaidia kwenye biashara. Tengeneza kumuona kwamba anakusaidia kwenye masomo, anakusaidia kupata promotion. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa utakapomuona Roho Mtakatifu, tayari itakupa uwezo au itakupa qualification ya kwamba mimi na mimi ni mmoja wapo ambaye naweza nikampokea. Maana yake nguvu za Mungu zitakaposhuka, mtumishi wake atakapopanda, na nguvu za Mungu zitakaposhuka, na wewe utakuwa mmoja wapo. Maana yake kama yamkini una changamoto kwenye biashara, wewe ni mfanyabiashara, una changamoto uko kazini labda haujapata promotion, au una changamoto ya afya, ukianza kumuona Roho Mtakatifu kwenye hilo eneo kwamba unahitaji kufanyikiwa kwenye hili eneo, nguvu za Mungu zitakaposhuka, na wewe utakuwa mmojawapo wa watu ambao wanastahili kumpokea Roho Mtakatifu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Maana yake sisi tukimtambua na tukimwona kwenye haya maeneo, inatupa uwezo wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukimtambua kwenye ile eneo la karia yako, ukimtambua kwenye eneo la biashara, ukimtambua kwenye eneo lolote, inakupa uwezo au inakupa qualification ya Roho Mtakatifu kukaa. Na anavyosema Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Maana yake atakuwa ndani yenu hata baada ya hii ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa ndani yenu utakapomaliza ibada, utakapoondoka, atakuwa ndani yako unapoenda kwenye biashara, unapoenda kwenye masomo, unapoenda nyumbani. Roho Mtakatifu kwa maadamu umeshamuona kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo assignment yetu ya kwanza ni maeneo gani ambayo unaona kabisa yalikuwa yanahitaji msaada? Inawezekana unaona ni msaada very physical. Unaona ni msaada bana, biashara yangu inahitaji mtaji ambao ni hela. Kama Biblia imemuita Roho Mtakatifu ni msaidizi, kwa nini wewe hauamini kwamba anaweza kukusaidia ukapata pesa? Hilo ni swali la kujiuliza mwenyewe ndani yako. Kama anasema Roho Mtakatifu ni msaidizi na hajatulimit. Ngoja nikuonyeshe tena kingine. Yohana mlango wa 14 mstari wa 26. Yohana mlango wa 14 mstari wa 26. Nataka tukamwangalie Roho Mtakatifu kama msaidizi. Tukamwangalie ili nikuze imani yako kwenye ile eneo la msaada. Natamani ujue huu msaada sio katika ulimwengu wa roho peke yake. Hakuna sehemu kwenye Biblia imesema kwamba ni katika ulimwengu wa roho peke yake. Maana yake ni katika ulimwengu wa mwili pia. Yohana 14 mstari wa 26. Yohana hiyo hiyo mlango wa 14 mstari wa 26. Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ni mstari ambao tushausoma sana. Anasema huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama mimi nataka kufanya biashara ya kuku na sijui na sina idea ya kufanya biashara ya kuku, Roho Mtakatifu anaweza akanifundisha biashara ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inasema atawafundisha yote, kwa nini una limit ni eneo gani? Anasema atawafundisha yote, yote. Maana yake kwenye kila eneo ambalo tunahitaji kujifunza, kila eneo ambalo tunahitaji kujifunza kukaa vizuri, kuna eneo ambayo yamkini labda tuko kazini, tumeajiriwa, tunatamani promotion, tunatamani tuongezewe mshahara. Lakini sisi hatuwezi kuongezewa mshahara kwa sababu tumekosa maarifa, tumekosa ujuzi, kuna vitu hatuvijui. Roho Mtakatifu anaweza akatufundisha hata hivyo vitu. Na akitufundisha hivyo vitu, tukienda tukiviapply kazini, tutapata mafanikio very tangible ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata mafanikio very tangible ya kibinadamu. Kwa najaribu kukuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu tusimlimit tu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kwamba ukimuona, kazi yako ni wewe kuanza kumuona. Kwa hiyo kitakachokutofautisha wewe na mtu mwingine yeyote ni kwamba wewe umemuona Roho Mtakatifu kwamba kwenye eneo langu hapa kazini kwangu Roho Mtakatifu anaweza akaplay a part. Ukianza kumuona kwa namna hiyo, mtumishi wa Mungu atakaposimama na nguvu za Mungu zitakapokuwa zinashuka, maana yake utakuwa au utakuwa applicable, utakuwa umequalify. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza ambacho natamani, anza kujiuliza ni maeneo gani ambayo yamkini umestruggle kwa muda mrefu. Jana na juzi tumeomba habari za yamkini kulikuwa kuna nguvu za giza zinatushikilia na zimekimbia, lakini kuna maeneo ambayo tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Leo hii hatutakemea pepo lolote, bali leo hii tutamuona Roho Mtakatifu kwa ukubwa sana. Tutamuona Roho Mtakatifu kwa ukubwa sana. Ndio maana niko hapa, natamani kila mmoja anayenisikiliza, jaribu kutafakari maisha yako. Ni kwenye engo gani ambayo ukiangalia unaona kabisa ninahitaji msaada? Ni kwenye engo gani ambayo ukiangalia unasema ninahitaji, ningekuwa na mtu wa kunifundisha? Yamkini unataka kuingia kwenye ndoa, umestruggle kwa muda mrefu, unaingia kwenye mahusiano haya yanavunjika, unaanza huku anavunjika. Yamkini kumbe unahitaji Roho Mtakatifu akufundishe ili ufanyikiwe kwenye hilo eneo la ndoa. Kwa sababu ile anavyosema atawafundisha yote, eneo la ndoa liko ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Maana yake ili mtu aweze kukukumbusha, maana yake alishasema na wewe zamani, maana yake ni mtu anayekufuatilia.
Maana yake atakapokufundisha leo uwe na uhakika Roho Mtakatifu ataenda na wewe kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu umeshamuona kwenye ile eneo, wewe kazi yako ni kumuona tu, kuona kwamba Roho Mtakatifu anaweza akanifanyikisha kwenye ile eneo, hata kama haujawahi kusikia mtu yoyote akishuhudia. Hata kama hujawahi kusikia mtu yoyote akishuhudia kwamba Roho Mtakatifu anaweza akanisaidia kwenye kitu hichi. Wewe kazi yako ni kumuona kwa imani. Ukimuona kwa imani, Mungu ni mwaminifu. Anasema kazi yetu ni kumuona na kumtambua. Tukimtambua kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Nataka tusome mstari wa mwisho alafu tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Alafu tutaruka tutasoma wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao, huyu ni Yesu anazungumziwa. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake baada ya Yesu kupaa, akawaambia sasa hivi mko Yerusalemu na ninaongea na nyie mkiwa Yerusalemu, niko na nyie. Cha kwanza akawaambia wasitoke Yerusalemu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni kwanza Yerusalemu, msitoke. Kama Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu, maana yake Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia wanafunzi wake, ili mtoke Yerusalemu mkafanye vitu vingine, kuna kitu bado mnakihitaji. Nyie mkitoka Yerusalemu mkiwa hivi hivi, kuna eneo mnalotaka kwenda hamtafika. Najua mko Yerusalemu leo, na wewe Peter, na wewe Yohana, kila mtu una eneo unalotamani kwenda. Kuna eneo unatamani kufanya, kuna kitu unatamani kufanya. Lakini mimi kama Yesu nikiwaangalia ninajua mkiondoka hapa mkaanza kufanya hivyo vitu, kuna changamoto itatokea. Kwa anawaambia msitoke Yerusalemu, kaeni kwanza Yerusalemu. Msitoke kwenda kufanya vile vitu ambavyo mnataka kuvifanya, msitoke. Alipokuwa anasema msitoke, lazima wanafunzi wake walijiuliza sana, kuna umuhimu gani wa sisi kubaki Yerusalemu? Hichi kitu ambacho anatubakizia Yerusalemu lazima kina umuhimu mkubwa. Yesu mstari wa 5 akasema msitoke Yerusalemu, bali muingoje ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakaposhuka kwenu. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuambia ninyi kutoka Yerusalemu kwenda kufanya vitu vingine, hamta perform vizuri mkiwa wenyewe pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu aliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninyi ni bora mkae Yerusalemu, msitoke. Peter najua una kazi, Yohana najua una kazi ya kufanya, Filipo, kila mtu ana kazi ya kufanya. Lakini ili hizi kazi muweze kuvifanya kwa ubora, subirini mpaka mpokee hiyo ahadi. Sasa ule mstari wa 8 anaelezea vizuri hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu, anaelezea kwa ukubwa. Mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu. Anaelezea hiyo ahadi aliyowaambia kaeni Yerusalemu, kwa sababu mkitoka Yerusalemu kuna changamoto mtapata. Mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa anasema ninyi wanafunzi wangu kaeni Yerusalemu. Mkitoka Yerusalemu najua mna kazi nyingi, lakini kaeni kwanza mpaka kitu fulani kije juu yenu. Na hicho kitu ni nini? Hicho kitu ni Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu akija juu yenu, nini mtaki experience? Anasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo maana yake jioni ya leo, maadamu Roho Mtakatifu atashuka ndani yetu, kuna kipengele cha kwanza kinachoitwa nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Nguvu. Anasema lakini mtapokea nguvu. Na kufikirisha tena, nani aliyekuambia hii nguvu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho peke yake? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mtu mwenye imani vizuri na kiuangalia mstari, kama Biblia anasema lakini mtapokea nguvu. Mtu anaweza akanyanyua gari, kwa sababu kunyanyua gari unahitaji nguvu, si ndio? Au kunyanyua mifuko 10 ya simenti unahitaji nguvu. Maana yake kama una imani unaweza ukatumia mstari kunyanyua mifuko ya simenti kwa nguvu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha tu kwamba hizi nguvu usizilimit katika ulimwengu wa roho, na tutaona huo mstari. Usizilimit tu kwamba ni nguvu za kukusaidia kuperform katika ulimwengu wa roho. Kama ulimwengu wa mwili unahitaji nguvu, Yesu hapa anasema lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu hajailimit utendaji kazi wake. Maana yake kuna siku utakuwa unatamani kunyanyua kitu fulani, unaweza kumwambia Roho Mtakatifu, ninahitaji nguvu zako. Kama unafikiri natania, kamuulize Samson. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washamsomaga Samson? Samson, habari ya Samsoni na Delila, Samsoni na Delila. Biblia inasema Samsoni alikuwa na nguvu za kimwili. Lakini ukisoma Biblia yako inasema Roho wa Bwana alikuja juu ya Samson. Bwana Yesu asifiwe. Kama Samson Roho wa Bwana alivyokuja juu yake aliweza kufanya vitu vya katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini una limit hizi nguvu katika vitu vya ulimwengu wa roho? Sasa Biblia inasema lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu natamani leo ukaione kwamba itaenda kwenye vile vitu vya ulimwengu wa kimwili. Anasema akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mtakuwa mashahidi, maana yake mtakuwa na uwezo wa kushuhudia kwa watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na uwezo wa kumwambia mtu yoyote habari za Yesu. Kuwa shahidi. Maana yake utakuwa na uwezo wa kusema na mimi nimekutana na Yesu. Sasa changamoto yetu tulionao kama Wakristo, unaweza ukasema mimi nimekutana na Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaenda kanisani. Lakini ukiangalia hali yako ya uchumi haionyeshi kwamba imekutana na Yesu. Ukiangalia hali yako ya afya, hali yako ya afya haiwezi kashuhudia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye amepigwa kwenye afya, ile afya yake haiwezi kashuhudia habari za Yesu. Lakini Biblia inasema kwamba tunatakiwa tukawe mashahidi. Maana yake usilimit tu ushahidi wako wa Yesu kwa maneno yako ya mdomo. Tamani kwamba hichi kipengele cha ushahidi, kila kitu kinachokuzunguka kikawe ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kwamba kila kitu kinachokuzunguka kikawe ushuhuda. Maana yake kama hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza zikafanya kila kitu kinachokuzunguka kuwa ushuhuda. Kama ushuhuda wa neno la Mungu unasema mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa na mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kama ushuhuda, kama neno la Mungu linasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri ili kulifanya imara agano langu. Hilo neno ukitaka kulishuhudia, lazima ulishuhudie na vitu vyako vinavyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mshuhuda mzuri wa hilo neno, lazima huo utajiri kweli uonekane. Kama Mungu, neno la Mungu linasema apata kuwa mwenye kuharibu mimba, na wewe umepata changamoto ya mtoto kwa muda mrefu, lazima wewe kubeba kwako huo ujauzito ndio kuwe ushuhuda wako. Sasa Biblia inasema ili tuweze kushuhudia tunahitaji hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mtakapopokea nguvu, maisha yenu yote yatabadilika, yatakuwa ushuhuda. Kwa mimi sijui ni kwenye eneo gani ambalo unatamani leo. Ni eneo ambalo limestack kwa muda mrefu, na unatamani kupitia hilo eneo watu wakamuone Mungu kupitia hilo eneo. Ni eneo gani? Inawezekana ni eneo la masomo unasoma, inawezekana ni eneo la afya, eneo la biashara, eneo la career, eneo la kazi. Unatamani likageuke na likawe ushuhuda. Watu wakiona kazi yako waseme hakika Mungu anaishi. Watu wakiona hali yako ya afya waseme hakika Mungu anaishi. Ndio kitu Yesu anachokitaka. Na Yesu alisema hiyo hali hamwezi kufika, wanafunzi wangu, hiyo hali ninayoitaka hamwezi kufika mpaka zije nguvu za Roho Mtakatifu. Na hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinaenda kushuka ndani yetu leo. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinaenda kushuka ndani yetu leo, ambazo zitatusaidia tutakapotoka kwenye ukumbi, tutakapoenda huko tunapoenda, kila kitu kinachotuzunguka kikawe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani, ni maeneo gani unaotamani yakawe ni ushuhuda? Ni maeneo gani yamestaki kwa muda mrefu? Leo hii mtumishi wake atakaposimama, Natamani hayo maeneo ukaweke expectations kubwa. Ukamuone Roho Mtakatifu, ukamwambie Roho Mtakatifu, ninakuona kwenye hili eneo, ukaligeuze likawe ushuhuda. Ukaligeuze likawe ushuhuda kwamba watu watakaponiona, watakapoona ile eneo langu, watakapoona hali yangu ya uchumi, watakapoona biashara yangu, wajue kwa uhakika Yesu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kumpokea Roho Mtakatifu leo? Simama kwa miguu yako. Wakati praise team wanapanda, tutaenda kumwabudu Mungu. Tutaenda kumwabudu Mungu. Lakini tutaingia kwenye maombi. Tutamwambia kwamba atujaze Roho Mtakatifu. Atujaze Roho Mtakatifu. Tutamwambia namna gani ambavyo nafsi zetu zinamtamani. Nafsi zetu zinatamani sana kumuona Roho Mtakatifu kama msaidizi. Na leo tumejifunza ni kwenye kila eneo. Sio katika ulimwengu wa roho tu, bali hata kwenye ulimwengu wa mwili, katika mafanikio yetu katika ulimwengu wa mwili. Kwa natamani tukamwambie kwamba nafsi zetu zinamtamani. Kwamba nafsi zetu zinamtamani. Alafu tutamwambia tujaze Roho Mtakatifu. Alafu tutaingia kwenye maombi. Tutamwambia Mungu leo hii anapoenda kuwagusa wengine, na wewe uwe mmoja wapo. Kwenye yale maeneo ambayo unatamani kumuona Roho Mtakatifu. Kumbuka tulisema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Nikakufundisha kwenye kila eneo, lile eneo ambalo unahitaji msaidizi, jifunze kumuona. Kwa tutamwambia Mungu kwamba leo hii tunakuona. Kama ni kwenye eneo la biashara la changamoto, mwambie ninakuona kwenye ile eneo. Kama ni kwenye eneo la career, mwambie ninakuona. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise team. Tukamwambie Mungu kwamba nafsi zetu zinamtamani.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes. Fanya wimbo kama ni sala.
roho yangu yaona kiu,
Yes.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Yes.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu Bwana Yesu, nafsi yangu,
Yes. Yes.
roho yangu Bwana, roho yangu kama ayala, kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Mwambie, mwambie. Yes. Yes.
Baba, nafsi yangu
Yes.
Bwana, nafsi yangu,
Yes.
nafsi yangu, roho yangu Bwana, roho yangu
Yes. Yes. Rabadorabas. Yes.
kama ayala atamanivyo, atamanivyo maji.
Yes. Yes. Yes.
Baba, nafsi yangu, nafsi yangu ya kuta Bwana, nafsi yangu Bwana
Yes. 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 Yes.
ya kutamani,
Karabashandarabasi. Yes. Yes. Yes.
roho yangu yaona kiu,
Yes.
yaona kiu Bwana,
Yes.
kama ayala
Karabashandarabasi.
atamanivyo.
Yes.
Baba, Baba, hallelujah, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu,
Yes. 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 Yes.
niweke Bwana
Yes. Yes.
karibu nawe,
Yes. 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 Rabashandarabasi.
nirejeshe,
Karabashandarabasira.
Raba sanda rabako rabasira.
furaha ya wokovu wangu.
Raba sinda rabasira. Riba sanda. Yes, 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 yes.
Baba, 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 hey, nafsi ya Bwana nijaze
Yes. Yes. Karabashinda rabasa. Rababababababa. Yes, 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 yes.
Roho Mtakatifu,
Rabababando rabasa.
niweke karibu nawe,
Rababababababa. Yes, yes, yes.
karibu nawe,
Karabashi. Rabababababa. Yes.
nirejeshe Bwana
Yes. Yes.
furaha ya wokovu.
Yes. Yes.
Baba.
Endelea.
Oh, oh, oh.
Yes. Yes. Natamani umwambie Roho Mtakatifu ni maeneo gani ambayo unatamani kumuona. Natamani umwambie, umwambie, mwambie kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maneno ya kinywa chako. Tumejifunza yeye ni msaidizi wetu. Ni msaidizi, ni msaidizi. Maana yake hata mafanikio yetu yanahitaji msaada. Tunahitaji msaada kwenye kufanyikiwa. Mwambie ni kwenye engo gani, kwenye engo gani, kwenye engo gani, kwenye engo gani unahitaji kuona mkono wa Roho Mtakatifu. Unahitaji kuona nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie kwenye lile eneo ambalo yamkini haujawahi kumuona tena. Kwenye lile eneo ambalo haujawahi kumuona, mwambie leo unataka kumuona kwenye hilo eneo. Yamkini umeshamuona akikusaidia kuomba, ameshakuona kukusaidia kwenye maeneo mengine, lakini leo, je, ni uchumi? Mwambie akusaidie, mwambie akusaidie, akusaidie. Je, ni kwenye mahusiano? Mwambie akusaidie, akusaidie. Je, ni hiyo afya? Afya. Je, ni hiyo afya? Mwambie leo, leo, leo unahitaji kumuona Roho Mtakatifu. Unahitaji kumuona Roho Mtakatifu. Ni eneo gani? Ni eneo gani? Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Yuko tayari kukusikia. Yuko tayari kukusikia. Roho Mtakatifu ameshashuka eneo hili. Ameshashuka eneo hili. Rababababado rabasi rabako rabasia. Rinarosa narabo narabasi nderakia. Rabababa ndorosa narakia. Lori narosi ndirindo ramandi rabako rabasi. Rina rabasi naramo rabosa narama. Anakusikia, anakusikia. Sema, ni eneo gani unahitaji msaada? Ni eneo gani unahitaji msaada? Natamani useme yale maeneo ambayo hujawahi kumuona siku nyingine, ambayo haujawahi kumuona, yale maeneo yatakayoweka alama, yatakayoweka alama, yatakayoweka alama. Mwambie anakusikia, anakusikia. Rabababa rosi ndiri andorosa naramanda lerosa narabakoriba sindiri mano karidorisa lero ndirimo narabakiribo sindarama rabababababa rindarosa naramandiri kirabasi rabo narisa naramando rabashi rababo naro kiribasi naramanda lora bosi larosa larosa ndirisa rabababababa rikarosa naramando rinarabasira. Sema naye, sema naye kwenye lile eneo ambalo unajua ukimuona leo, lile eneo ambalo unajua ukimuona leo, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha ya familia yako yatabadilika, maisha ya familia yako, maisha ya ukoo, maisha ya ukoo. Mwambie kwenye hilo eneo, hilo eneo ambalo yamkini hajawahi kuonekanika, hajawahi kuonekanika. Mwambie kwamba haumlimit, haumlimit kwa namna yote. You are not limiting him. Haumwekei mipaka, haumwekei mipaka. Mwambie kwamba unamruhusu, unamruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na nguvu zake, na nguvu zake. Sema naye, sema, sema. Anakusikia, anakusikia. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Unapoomba ndio hizo nguvu zinashuka kwako. Unapoomba ndio hizo nguvu zinashuka kwako. Ziko nguvu za Roho Mtakatifu eneo hili. Ziko nguvu za Roho Mtakatifu eneo hili. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawagusa. Wewe sema na Mungu wako. Sema na Mungu wako. Sema na Mungu wako. Atmosphere inabadilika. Atmosphere inabadilika. Wewe kazi yako ni kuomba. Kazi yako ni kuomba. Usikae kimya, mtu wa Mungu. Usikae kimya. Rababo rabasinda rabandoro sandarabako karabashi rabando rabasira rinarosa ndarika loro manda rabasi liraosa narabasi rabando karabababa rosa naramandi. Usikae kimya, usikae kimya. Something is happening, something is happening. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatokea. Wewe sema naye, sema na Roho Mtakatifu. Kama una uwezo wa kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Anasikia, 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 anasikia. Wewe mwambie, mwambie, mwambie.
Ni maeneo gani ambayo unatamani yawe ushuhuda, yawe ushuhuda, yawe ushuhuda? Ni eneo gani? Je, ni kazi? Ni kazi unataka ikawe ushuhuda? Sema na Roho Mtakatifu, anakusikia, anakusikia. Je, ni ndoa yako unataka ikawe ushuhuda? Anakusikia. Raba baba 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 rimandori sandarabo raboro sandarabakira ramandira sindarindo rabako ramandi lero sandirikiria mondiri mosi rine rike ribo sindi rinariso riando aribora bandira baki raba baba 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 rosi ndiri andora basira rinda basira roba kora basara. Baba, tunatamani maisha yetu, maisha yetu yakawe ushuhuda, yakawe ushuhuda, yakawe ushuhuda, kama ulivyowaambia wanafunzi wako kwamba tutapokea nguvu, tutapokea nguvu. Na Bwana, tutakapopokea hizo nguvu tutakuwa ushuhuda, tukakuwa mashuhuda. Baba, ili eneo la kazi, eneo la kazi, nimeshindwa kukushuhudia, nimeshindwa kukushuhudia. Ninajua ni Roho wako Mtakatifu akija kwangu, akija kwangu nitakuwa shuhuda, nitakuwa shuhuda, nitakuwa shuhuda. Baba, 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 ninakuita, ninakuita kwenye ili eneo la kazi, eneo la kazi. Yamkini nimeshasema kwenye maeneo mengine, lakini eneo la kazi limebaki, limebaki. Rabababa narabasi narakira basira leirosa naramandiriosa narababa roba kira masira rabanora basira rabababa baba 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 bariso naraniri kira osi nira legorigorisa legobonda legorisa lirosi minikia orimando rabasinderakia ora baba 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 roba baba basi rakinda rabandoro sandaramandi rabababasi narabasira. Omba mtu wa Mungu, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Something is happening, something is happening kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Je, ni hilo eneo la afya? Je, ni hiyo afya? Afya haujaweza kumshuhudia Mungu kwa sababu afya yako, kwa sababu kuna magonjwa, kwa sababu kuna magonjwa, umeshindwa kumshuhudia Mungu, umeshindwa kumshuhudia Mungu. Leo hii ni siku yako, leo ni siku yako, ni siku yako. Wewe sema, sema, sema. Raba baba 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 rina rosa ndarabakira romandiri masinda ramandi raba baba baba rabosi ndaramandi raba kora basira. Something is happening, something is happening. Kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu Mungu anakifanya. Wewe sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Ni eneo gani? Eneo gani haujawahi kumuona Roho Mtakatifu? Haujawahi kumuona Roho Mtakatifu, na leo unataka ukamwone, ukamwone na nguvu zake, na nguvu zake, na nguvu zake. Wewe sema, sema, sema. Je, ni eneo gani? Ni eneo gani? Rababa nori sandiri karosi naramanda lori bandiri basi narabakora bashia rababa niri masi rindarosa narabakira rabandi rabasi rabanda roba basi narabakira basira rababa ndora basia rindarosa raki rabasina. Yes.
Shangilie Bwana Yesu zaidi. Shangilie Bwana Yesu zaidi. Hallelujah. Amen. Unaweza kuketi dakika chache. Leo tutakuwa tuna maombi mazuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa tuna maombi mazuri mno. Amen. Basi nataka tuingie kwenye maombezi. Amen. Ninaamini mtumishi wa Mungu amefundisha vizuri, si ndio? Mmebarikiwa eh? Amen, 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 amen. Ni watumishi wa Mungu ambao ninawaamini sana. Ndio maana wakati mwingine naweza nikaacha wafundishe, hata nisingekuja kabisa, angefanya vyote ambavyo nilitakiwa kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekaa nao, tumewatrain kwenye kila engo. That's why tunawaamini na tunajua Mungu anawatumia kwa kiwango kikubwa. Basi naomba usimame hapo ulipo. Leo hii tunaenda kumsihi Roho Mtakatifu kwa ajili ya kule ambapo Mungu amekuitia. Kama ambavyo nilifundisha jana, aliposhuka juu ya Samson, Samson akamrarua yule simba vipande vipande, alafu akafanikiwa kwenda Timna. Kila mtu ana sehemu ambayo anaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuvishinda vikwazo, ni lazima Roho wa Mungu ajae ndani yetu.
Ni lazima Roho wa Mungu akae ndani yetu. Na Roho Mtakatifu sio wa dhehebu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu ni wa kila aaminie. Mtu yoyote ambaye ameokoka ana qualify kupokea nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu yoyote aliyeokoka ana qualify ku speaking tongue, kunena kwa lugha. Kwa isije kichwani kwako ikakujengea ni special kwa ajili ya watu fulani. Mtu yoyote ambaye ameokoka ana qualify kupokea hiyo nguvu na huo uwezo wa Mungu utakaomsaidia kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Siku moja walimuuzi Samson. Walipomuuzi Samson, Samson akaenda porini akakamata kundi la mbweha. Alipokamata kundi la mbweha akawafunga mbweha wawili wawili mikia. Alafu akachukua kwenye ule mkia akafunga kama mwenge. Alafu akachukua wale mbweha akawaelekeza kwenye mashamba ya Wafilisti. Kwa wakaingia na moto kwenye mashamba ya Wafilisti. Mashamba yote yakateketea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka Mungu atufunge mienge ya moto. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaporudi majumbani, kama kuna chochote kisicho cha kimungu kikateketee. Kwenye karia zetu, kwenye chochote ambacho tunakifanya, chochote ambacho sio cha kimungu kikaondoke. Amen. Na kuna watu najua wameokoka jana. Najua umeokoka jana na bado hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Leo hii ni sehemu yako. Amen. Tenda kukuongoza kwenye sala, utanifuatilia na Roho Mtakatifu atakujaza. Wengine leo hii hii mtanena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiseme mimi ni mgumu, huyu mtumishi ananijua mimi. Nishaombewa sana. Hakuna mtumishi mwenye uwezo wa kujaza Roho Mtakatifu mtu. Amen. Ni Mungu mwenyewe ndo anayewapa watu. Inategemea na kiu iliyoko ndani yako. Unavyotamani kwa kiwango hicho hicho unachotamani, ndicho kiwango hicho hicho Mungu anachokupa. Kwa sababu kwenye kupokea nguvu ya Mungu kunapimwa kwa kiwango cha kiu. Kwa hiyo kiwango cha kiu ulicho nacho, namna unavyotamani ndani yako, na ndio hivyo hivyo Mungu ataenda kukupa. Ndio maana wakati tunaomba, kuna watu nguvu za Mungu zitawashukia ghafla sana. Kuna wengine watachukua muda kidogo alafu watapokea. Kuna wengine mpaka tutakapowekea mikono ndio watapokea. Inategemea na nini? Na ile kiu ambayo iko ndani yake. Ile kiu ndio inaovuta. Na kwa namna huyo mtu atakavyozidi kutamani, nguvu ya Mungu itaingia ndani yake zaidi. Akitamani kidogo, atapokea kidogo. Ndio maana kuna wengine wakati kuomba utajisikia unalia, mwingine utajisikia unacheka, mwingine utasikia unatetemeka, mwingine utasikia baridi. Kila mtu atajisikia namna inavyojisikia yeye. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiu ambayo umeitengeneza na Mungu anaenda kuijaza hiyo kiu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa shauku yangu na njia yangu na furaha yangu ni kuona umepokea kile kitu ambacho Mungu amekikusudia. Alafu tunapoenda kufanya, tunapoenda kuvifanya. Wengine hapa ni watumishi, wengine tunatamani kufungua familia zetu. Huwezi kufanya hayo mambo bila Roho Mtakatifu. Wengine tunataka kuweka mabadiliko, tuna kampuni, tuna biashara, tuna vitu tulikuwa tumekwama na tumeona Mungu ametufungua, lakini tunatamani tusogee mbele, bila yeye hatuwezi. Kwa leo tunataka tukapokee hiyo nguvu, amen, itakayo tufikisha hapo ambapo Roho Mtakatifu anataka tufike. Basi tutaenda kumwabudu Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi. Karibu.
Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyo, karibu Roho moyoni mwangu, Jesus, Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, ninakusihi, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho moyoni mwangu, ninakusihi, karibu Roho, karibu Roho moyoni mwangu Bwana, karibu Roho, nakukaribisha Bwana wangu, nakukaribisha Roho, karibu rohoni mwangu, karibu Roho, karibu Roho moyoni mwangu Bwana, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, Roho Mtakatifu, karibu Roho moyoni mwangu, Roho Mtakatifu, karibu rohoni mwangu.
Yes.
Haleluya, nakukaribisha Roho, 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 karibu Roho moyoni mwangu, moyoni mwangu, karibu Roho, ninakuomba karibu Roho tena Bwana. Moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, ninakusihi Roho Mtakatifu, karibu moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho. Hallelujah, hallelujah.
Nataka ufuatilize hii sala ukimaanisha, ukitamani, ukijaa shauku, maana hatudili na nguvu za giza. Tunataka tukapokee kutoka kwa Mungu, na sisi ni watoto, tuna deserve kile kitu ambacho Baba anatupa. Hatuwezi kuomba samaki akatupa nyoka, haiwezekaniki. So tunaenda kumwomba akatupatie huyo Roho wake Mtakatifu, na tunamuhitaji sana sana sana. Usiogope. Wakati wa kuomba kuna chochote kinaweza kikawa kinatokea kwenye mwili wako. Hizo ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nguvu za Mungu. Chochote kinaweza katokea, wahudumu watakuja, watakukalisha tu vizuri, watakuweka vizuri, lakini hiyo ni nguvu ya Mungu ambayo inakuja juu yako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amefundisha neno lako, na nimeelewa, na ndani yangu Ninatamani ukanionekanie. Yamkini umewahi kunijaza, yamkini nimewahi kupokea, lakini leo hii Mungu ikawe ni nguvu isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida, isiyo kawaida, ikaniwezeshe kwenye kila eneo ambalo nilikuwa ninakwama. Ile kiu yangu ya maombi iliyokuwa imepotea ikarudi tena kwa nguvu zaidi. Uwezo wangu wa neno uliokuwa umepotea wa kusoma na kuelewa ukarudi kwa nguvu zaidi. Lile eneo ambao nguvu za giza zilikuwa zimekaa, leo hii Roho Mtakatifu ukachukue nafasi yako, maana hili ni hekalu lako, ni hekalu lako, ni hekalu lako, ni hekalu lako, ni hekalu lako. Leo hii ukanijaze nikafurike uweza wako, nguvu zako, uweza wako, nguvu zako, uweza wako, nguvu zako. Roho wako Mtakatifu akanipe lugha mpya, akanipe lugha mpya. Hata kama nilikuwa ninanena, lakini nilinena kwa mazoea, leo hii nikapokee nguvu mpya na lugha mpya na lugha mpya. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu unaangalia kiu, kwa sababu unaangalia kiu, na umesema kwenye neno lako, mwenye kiu na aje kwako anywe maji ya uzima bure. Na mimi nimesogea sasa kwenye madhabahu yako nikiwa na kiu, ninatamani maji, ninatamani maji, ninatamani maji ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya uzima, yakamiminike ndani yangu, zikafanyike chemchem zisizokauka, zisizokauka, chemchem za maji, chemchem za maji, chemchem za maji, chemchem za maji. Ule utumishi uliokuwa umechoka, ule utumishi niliyotaka kukata tamaa, leo hii, leo hii, leo hii nguvu yako ikahuishe tena, ikahuishe tena. Ninakukaribisha sasa, ninakukaribisha sasa Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, jaa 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 ndani yangu. Ninapokea sasa, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, furika ndani, furika ndani yangu na nguvu zako na uweza wako, na nguvu zako na uweza wako, kuanzia sasa, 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 ninapokea, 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 ninapokea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Wasaidieni wakae tu, Wasaidieni wakae, msiwalete mbele. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu ikawe juu yako, ikawe juu yako. Yes, Roho Mtakatifu anashuka, anashuka juu yako, anashuka juu yako. Wasema tu asante, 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 asante. Rekeshetekerebesete. Wasema tu, utaona kinywa chako kinabadilika, utaona maneno yanabadilika. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Arashataka rasataka. Pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo sasa, pokea huo uwezo sasa, pokea huo uwezo sasa, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Huo uwezo wa Bwana uko juu yako, huo uwezo wa Bwana uko juu yako, huo uwezo wa Bwana uko juu yako. Yes, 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 yes. Receive it, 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 receive it. Yes, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, zaidi, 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 zaidi. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, kwa uwezo zaidi, kwa uwezo zaidi, kwa uwezo zaidi. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Hiyo kiu ya kuomba. Ninaona watu wanaongezewa nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Yes, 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 yes. Ulikuwa unashindwa kuomba. Usikae kimya, usikae kimya. Pokea, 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 pokea. Rakashatata, ropazetede, zotarata zoto, prakatakataka, rekashatakarabasa. Yes, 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 yes. Ndio hiyo moto unaosikia, ndio hiyo nguvu unaosikia. Unavyosikia kutetemeka, huyo ni Roho Bwana yuko juu yako sasa, yuko juu yako sasa, yuko juu yako sasa, yuko juu yako sasa, yuko juu yako sasa. Pokea huo uwezo, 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 pokea huo uwezo. Rakashatakarabasata, rekesheteke. Yes, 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 yes. Reposheta, rekoshete, ramandekeshete, rapasataya, rapasataya, rekeshetaya, roko, reza. Yes, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo. Hiyo lugha mpya, hiyo lugha mpya, hiyo lugha mpya. Weshukuru, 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 weshukuru. Hiyo lugha mpya, hiyo lugha mpya, hiyo lugha mpya inakuja kwako, inakuja kwako, inakuja kwako. Wesema tu asante Yesu. Hiyo lugha mpya, hiyo lugha mpya, hiyo lugha mpya inakuja kwako, inakuja kwako. Rekesheta bakate, resatayaba, rapasataka, rekesheteke, razota, repa, sheta, reka, sata. Pokea sasa huo uwezo, pokea, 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 pokea. Wengine ni sauti ya Mungu itaanza kuwa juu yako, utaanza kusikia, utaanza kuona, utaanza kusikia, utaanza kuona. Yes, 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 yes. Hayo macho ya rohoni yanafunguka, hayo macho ya rohoni yanafunguka, hayo macho ya rohoni yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Rakashata karabasata, reposhetea, rekasataya, robabababa, rekashatayaba. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea, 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 pokea hiyo nguvu, hiyo nguvu juu yako, hiyo nguvu zaidi. Huyo Roho akajae ndani yako, ukafurike zaidi, ukafurike zaidi, ukafurike zaidi. Rakashata karabasata, zaidi ya uwezo, zaidi ya uwezo, zaidi na zaidi. Kasharabasata. Yes, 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 yes. Nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi. Wakapokea sasa uwezo zaidi, uwezo zaidi. Rabashata karabasata yekaramandako. Pokea hiyo nguvu, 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 pokea huo uwezo, pokea huo uwezo leo hii.
Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea hiyo nguvu, ukajazwe na Roho Mtakatifu. Nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi. Yes, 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 yes. Level nyingine, nguvu nyingine, nguvu nyingine. Pokea, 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 pokea. Yes, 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 yes. Lugha nyingine. Ninaachilia hiyo lugha nyingine. Rabasataka, rabasataka, kaka, rakashatakaka, reketete, reketete. Yes, yes. Uweza zaidi, uweza zaidi, uweza zaidi, uweza zaidi. Yes, ndo lugha hiyo, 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 ndo lugha hiyo. Unajazwa sasa, unajazwa sasa, unajazwa sasa. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Leo ni siku yako. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Hiyo nguvu ikawe juu yako, hiyo nguvu ikawe juu yako, hiyo nguvu ikawe juu yako, hiyo nguvu ikawe juu yako. Pokea sasa. Rabasetekerasata, jetarabasata. Yes, uweza zaidi, uweza wa Roho Mtakatifu kwa rabashataka wakajazwe.
Yes. Yes. Zaidi, zaidi, zaidi. Zaidi, zaidi.
Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza.
Zaidi, zaidi. Zaidi, zaidi. Zaidi, zaidi. Zaidi, pokea. Zaidi, zaidi. Rabadebo shata.
Yes, pokea uweza, pokea hilo wingu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikamiminike ndani yako.
Rokoria manderebo robo shateremonda. Rakadebo kota manderebo sata. Rodobo shata.
Huo uweza ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako.
Rosokoria manda. Robo shata remonda. Rosokoria manda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutengeneza hiyo kiu huku mtumishi anapita.
Rabasata karabasata jeterebesete. Yes, yes, hiyo nguvu.
Endelea kutengeneza kiu huku, endelea kutengeneza hiyo kiu huku mtumishi anapita, huku mtumishi huko anapita.
Yes,
Unamhitaji Roho Mtakatifu wapi? Je, ni kwenye kazi?
yes, pokea uweza, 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 pokea uweza.
Je, ni kwenye elimu? Je, ni kwenye ndoa? Je, ni kwenye mahusiano? Je, ni kwenye utumishi? Endelea kumwomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze.
Yes, rabashata karabasata.
Nenda kwa lugha, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha. Rabadebo shata lamanda, roso koriamanda, zobradebo shata, rinda rabakota, rosheke debosika, rinda rabakota manda, robo shata lamanda, ritamanda.
Yes, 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 yes. Hiyo nguvu ikawe juu yako. Huo uweza, huo uweza, huo uweza ukamiminike juu yako kwa namna isiyokuwa kawaida.
Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Hata kama tayari amepita amekuwekea mkono, endelea kuomba.
Ninaachilia hilo wingu, ninaachilia hilo wingu. Pokea sasa.
Yeye ni mwingi mno.
Ninaachilia hilo wingu, ninaachilia hilo wingu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Uweza ukawe juu yako, uweza ukawe juu yako, uweza ukawe juu yako, uweza ukawe juu yako, uweza ukawe juu yako.
Akujaze zaidi, akujaze zaidi, akujaze zaidi. Rabadebo satalamanda, rokoriamandebo shata, ribadebo satalamanda, rikandalabakota, roshekendelebosika.
Yes, yes, yes. Nguvu ya Mungu ikawe juu yako. Uweza wa Roho Mtakatifu ukawe juu yako.
Anapita zaidi, anapita zaidi, anapita zaidi, anapita zaidi.
Huo uweza ukawe juu yako. Uweza, uweza, uweza wa kufikia kusudi ukawe juu yako.
Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Ni kwa eneo hiyo ndoa, ni kwa ajili ya hiyo ndoa, ni kwa ajili ya hiyo ndoa, ni kwa ajili ya mahusiano, ni kwa ajili ya mahusiano, ni kwa ajili ya mahusiano.
Rakashata karabasata, rakashata karabasata, rekeshete, rapashataya, rokoshetea. Yes, rapashataya.
Endelea kuomba.
Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza.
Mwambie ninakuhitaji kwenye hili eneo, mwambie ninakuhitaji kwenye hili eneo, mwambie ninakuhitaji kwenye hili eneo.
Yes, hilo wingu, hilo wingu, hilo wingu likawe juu yako, likawe juu yako, likawe juu yako, likawe juu yako, likawe juu yako.
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Rabadeboshata, rikandarabakota, zobradeboshata lamanda, rikabadebosata.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Mwitikie, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia.
Huo uwezo wa Bwana, huo uwezo wa Bwana, huo uwezo wa Bwana, huo uwezo wa Bwana.
Rabadebosata, rikamandebosata. Ni kwa neema macho anapita, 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 ni kwa neema masikio, ni kwa neema masikio, ni kwa neema masikio, ni kwa neema masikio, ni kwa neema ufahamu, ni kwa neema ufahamu, ni kwa neema ufahamu, ni kwa neema ufahamu, ni kwa neema mikono, ni kwa neema mikono, ni kwa neema mikono anapita, ni kwa neema mikono, ni kwa neema mikono anapita, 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 anapita.
Yes, yes. Hiyo nguvu ikawe juu yako, hiyo nguvu ikawe juu yako, ikawe juu yako, ikawe juu yako. Rekeshete, ikawe juu yako, ikawe juu yako. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Yes, yes, yes. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako, ni nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Pokea sasa. Yes, ukapokee, ukajazwe, ukapokee, ukapokee. Uwezo, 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 uwezo.
Usinyamaze, usinyamaze.
Rekabasha. Yes, uwezo wa Bwana, uwezo wa Mungu, uwezo wa Bwana ukawe juu yako.
Endelea kumwita, endelea kumwita, anakusikia. Endelea kumwita, anakusikia. Endelea kumwita, anakusikia, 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 anakisikia.
Yes, pokea, pokea, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo. Leo ni siku yako.
Rabababa shata, rikandarabasota, zobradeboshata, rabasekendelebokoria, rikamandarabasandarabakoriа, Rozo bradeboshata rotokodiamanda.
Pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo. Yes, Pokea huo uwezo.
Endelea kumwita, ni kwa ajili ya hiyo shule, ni kwa ajili ya scholarship.
Uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ukamiminike juu yako zaidi, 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 zaidi.
Endelea kumwita, ni kwa ajili ya hiyo shule, ni kwa ajili ya hiyo scholarship. Endelea kumwita, endelea kumwita, endelea kumwita, akupe maarifa zaidi, afungue ufahamu wako zaidi, afungue ufahamu wako zaidi, afungue ufahamu wako zaidi.
Ukamiminike, ukamiminike huo uwezo, ukamiminike huo uwezo. Rebesheteke rabasata rakashata karaba rekeshete rakashata karabasha rapashata o rabashata.
Rabadeboshanda rikandalabakoria rimandeboshanda rosa bradebosika roshekedebosia.
Huo uwezo ukawe juu yako, ukawe juu yako.
Usinyamaze, usinyamaze, usimshangae mwenzio, usimshangae mwenzio, usimshangae mwenzio, usimshangae mwenzio.
Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Yes, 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 yes. Level nyingine, dimension nyingine.
Rabababababasata rozokoriamanda. Yeye ni mwingi mno, yeye ni mwingi mno, yeye ni mwingi mno, ana nguvu mno, ana nguvu mno.
Yes, yes. Huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo.
Endelea kumwita, endelea kumwita, mwambie nina kiu na wewe, mwambie ninakuhitaji, mwambie ninakuhitaji, ni kwa ajili ya watoto wangu, ni kwa ajili ya watoto wangu, ni kwa ajili ya watoto wangu.
Rapashete, rakashata, rekashata, rakashata.
Mwambie unamhitaji, mwambie unamhitaji, ni kwa ajili ya watoto wako, ni kwa ajili ya watoto wako.
Akapokea sasa uwezo utokao juu, uwezo utokao juu, akapokea nguvu nyingine, nguvu nyingine, nguvu nyingine, nguvu nyingine, na uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana.
Mwambie unamhitaji. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Mwambie ninakuhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya uzao wangu, uzao wangu wa kike, uzao wangu wa kiume.
Rapashata, repeseteke. Pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo roho.
Rababa shanda rokori amanda rabadebo sanda rabakoria.
Rapashata karabashata. Level nyingine, level nyingine, level nyingine ya kusikia, level nyingine ya kuona.
Mwambie ninakuhitaji, mwambie ninakuhitaji, mwambie ninakuhitaji, mwambie ninakuhitaji, mwambie ninakuhitaji.
Rapashataka, ishara zikaambatane na wewe. Rapashataka rabashata, rekeshete, rakashata, rekeshete, rakashata.
Rabababababa rozokori amanda. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Yes, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, pokea huo uwezo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutengeneza hiyo kiu, endelea kutengeneza hiyo kiu, endelea kutengeneza hiyo kiu.
Rekashataya, roposheteke. Pokea hiyo nguvu, hiyo nguvu kwa ajili yako, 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 hiyo nguvu kwa ajili yako.
Rabadebo shataramanda rokodiamanda. Ni kwa ajili ya hiyo kampuni, ni kwa ajili ya hiyo kampuni, ni kwa ajili ya hiyo kampuni, ni kwa ajili ya hiyo kampuni. Mwite, mwite anakusikia, mwite, mwite anakusikia, mwite, mwite anakusikia.
Rakashata, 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 rebosete, rekeshete, repesoto, iyo radasta, rapasataya, rakashataya, rokoshetea, rakashataka, ropasataya.
Rabababa sata yokoriamanda zobradebo shata rikandalabakota. Hata kama imekufa sasa hivi haieleweki inaenda wapi, mwite, mwite kwa ajili ya kampuni, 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 mwite kwa ajili ya kampuni.
Pokea huo uwezo, pokea huo uwezo, huo uwezo juu yako. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu.
Kusikia, anakusikia, anakusikia.
Rekesheteke rabasata, rekeshetea, rekeshetea, rapashata.
Rabababa sata rokoriamanda rabababa shanda yekeriamandebosia rozobradebosia rokoriamanda zobradebosata.
Pray, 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 pray. Yes, yes, pray.
Ni kwa ajili ya matumbo ya uzazi, ni kwa ajili ya matumbo ya uzazi, ni kwa ajili ya matumbo ya uzazi, ni kwa ajili ya matumbo ya uzazi.
Endelea kuomba. Yes.
Mwambie ninakuhitaji, ninakuhitaji kwa ajili ya tumbo langu la uzazi, kwa ajili ya tumbo langu la uzazi.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Mwambie ninakuhitaji, mwambie ninakuhitaji. Rabadebosata.
Endelea kuomba.
Yes, yes.
Endelea kuomba.
Zobradeboshata.
Nataka usimame hapo ulipo.
Yes.
Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiagiza. Naomba usimame hapo ulipo. Naomba usimame hapo ulipo. Zatakazabra. Yes. Kuna kitu Roho Mtakatifu kazungumza na mimi na anakifanya muda si mrefu. Nataka unyoshe mikono yako juu. Nataka unyoshe mikono yako juu. Na wahudumu nataka muwe very sharp. Very sharp. Maana kuna nguvu ya Mungu itatembea haraka. Wakati napita ule mstari wa mwisho, Roho Mtakatifu akaniambia, nataka niachilie nguvu yangu kwa ajili ya watumishi wangu. Akaniambia utawaambia wanyoshe mikono, alafu mimi nitapita kwa kila mmoja wao. Kuna wengine hamjijui, lakini humu ndani mmebeba wito, lakini bado huo wito hujafumuka humu ndani. Leo hii itakuwa ni ishara ya kwanza kwamba Bwana ana haja na wewe, kwa sababu nitakapomruhusu hautaweza kuvumilia ulipokuwepo hapo. Utaona kama nguvu zinakubeba, utaona mwili wako hauna nguvu ya kucontrol, kwa sababu ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Kuna kitu anaenda kukiweka ndani yako leo na kitaanza kubadilisha maisha yako yote kuanzia leo.
Hebu naomba utulie. Nisikilize tu, kaa kimya. Kaa kimya, utulie kabisa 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 kabisa. Kabisa. Ukiwa umenyosha mikono yako juu. Kazi yangu Roho Mtakatifu ni kukutii. Na kazi yako ni kulithibitisha neno. Mimi siwajui ila wewe unawajua. Katikati ya hapa umesema wako watumishi wako. Ninakuruhusu kwa nguvu isiyokuwa kawaida, mmoja baada ya mwingine, wherever they are, onyesha tu mikono yako, anapita, anapita, anapita. Yes. Mguse mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, popote walipo, popote walipo, popote walipo. Na hata wale wenye doubt, wenye mashaka na ule wito wao, wathibitishie sasa, wathibitishie sasa, wathibitishie sasa, wathibitishie sasa, wathibitishie sasa. Yes, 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 yes. Wale makuhani wa ukoo, wale wanaotakiwa kuokoa koo zao, makuhani wa ukoo, makuhani wa ukoo, makuhani wa ukoo, makuhani wa ukoo, wapake mafuta. Yes. Ninaona mafuta yanachuruzika. Ninaona mafuta yanachuruzika. Mafuta yanamwagika, mafuta mabichi. Kuna watu kwa ajili ya familia zenu. Mungu anakuita kwa ajili ya familia, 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 kwa ajili ya familia. Pokea sasa kwa ajili ya familia. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Pokea hiyo nguvu ya Mungu. Pokea hiyo nguvu ya Mungu. Pokea uwezo wa Bwana. Pokea uwezo wa Bwana. Rekeshete kerabasata. Rekeshete, rekesa, rebara, rekata, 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 rebasosotana. Receive it now. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Yes, yes, yes. Reka, rosataya, reka shataya. Uwezo, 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 uwezo. Kwenye hiyo level ya familia, hiyo level ya ukoo, hiyo level ya ukoo. Wako wapi watakaoangusha miungu ya ukoo? Wako wapi hao? Ninaachilia hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta juu yao, hayo mafuta juu yao, hayo mafuta juu yao, hayo mafuta juu yao, hayo mafuta juu yao. Pokea sasa, pokea sasa, pokea uwezo, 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 pokea ile wingu. Rakashata karabasata. Reshata ramando. Rekashataya. Yes. Yes. Rasata kalaba. Yes. Kuna watu kabla mwezi wa 12 haujafika, majibu ya maombi yako yatakuwa yameshajibiwa. Kabla mwezi wa 12 haujaingia, utapokea muujiza wako, utapokea majibu yako, utapokea majibu yako. Ninaachilia huo upako, ninaachilia huo upako ukawe juu yako. Receive. Pokea sasa, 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 pokea hilo wingu, pokea hilo wingu, pokea hilo wingu, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, pokea zaidi. Huo uwezo wa Roho Mtakatifu zaidi, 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 zaidi. Sawa sawa na kiu ulionayo. Sawa sawa na hiyo kiu zaidi, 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 zaidi. Yes. That power of the Holy Ghost. That power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Yes. Zaidi, zaidi, zaidi.
Zaidi. Yes, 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 yes. Tangible anointing, tangible anointing, tangible. Yes, zaidi. Yes. Rabababandoro sina rabakira bashia. Rina rabasana rabandoro si rabakora bashira. Rabababandora basira. Yes, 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 yes. Baba, umekuwa mwaminifu. Tunasema asante. Tunasema asante. Hebu kwa maneno ya kinywa chako mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa dakika moja, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa zawadi hii ya Roho Mtakatifu. Kwa zawadi hii ya Roho Mtakatifu. Kwa zawadi hii, kwa zawadi hii, kwa zawadi hii. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hapo ulipo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, yes. Kwa maneno ya kinywa chako. Yes. Kuna kitu kikubwa Mungu amekifanya. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maneno ya kinywa chako. Yes. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ujazo huu wa Roho Mtakatifu. Kwa ujazo huu wa Roho Mtakatifu. Kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Baba, umetujaza kwa ukubwa. Tumefurika, tumefurika. Umegusa hata yale maeneo, e Bwana, ambayo hatujawahi kuguswa, hatujawahi kuguswa. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru. Mshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Yes. Yes. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, kila alichokitenda kinapigiwa muhuri. Kila alichokitenda kinapigiwa muhuri. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa hii zawadi, kwa hii zawadi, kwa hii zawadi. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru. Umekuwa mwaminifu. Umetujibu e Bwana zaidi ya tulivyoomba. Umetujibu zaidi ya tulivyotegemea. Tunasema asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi hapo ulipo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi, zaidi, zaidi. Hayo ni ya kwako. Mpigie Yesu, mpigie Yesu, mpigie Yesu. Zaidi, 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 zaidi. Yes, zaidi. Yes. Yes. Unaweza ukachukua sadaka yako. Unaweza ukachukua sadaka yako kwa kumshukuru Mungu ukiwa kwenye hali hiyo hiyo ya maombi. Chukua sadaka yako, simama nayo hapo ulipo. Sadaka yako ya shukrani ya kumshukuru Mungu. Chukua sadaka yako kwenye hali hiyo hiyo ya nguvu za Mungu zimetufunika. Chukua sadaka yako, simama. Ukishachukua simama, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa aliyoifanya katika siku hizi tatu. Katika siku hizi tatu. Simama ukiwa na sadaka yako. Baba, tunakushukuru. Umekuwa mwaminifu sana e Bwana. Tumekuona kuanzia siku ya kwanza, tumekuona jana, tumekuona na leo. Umekuwa mwaminifu. Tumeona ujazo wa Roho wako Mtakatifu kwenye siku hii ya leo. Baba, tunasema asante. Hatuna maneno mazuri ya kusema kwako e Bwana, lakini mioyo yetu inakushukuru. Mioyo yetu imejaa shukrani. Mioyo yetu imejaa utukufu kwako e Bwana. Mioyo yetu inakutukuza kwa ukubwa sana. Hatuna maneno ya lugha ya kusema e Bwana, lakini Bwana tunaomba uangalie mioyo yetu. Watu wa Dodoma umetupendelea e Bwana. Watu wa Dodoma umefanya kwa ukubwa. Na sisi Bwana tunasema asante e Bwana. Na sisi tumeleta sadaka zetu mbele zako Baba. Hatuwezi kukulipa kwa namna yote kwa fedha, lakini Bwana hizi sadaka e Bwana zikaeke muhuri kwenye kile ulichokifanya. Kupitia hizi sadaka e Bwana, utakapoziona hizi sadaka ukakumbuke hizi siku tatu, ukakumbuke yale matendo makuu uliyoyafanya, na kupitia hizi sadaka e Bwana, ile nguvu ya Roho wako Mtakatifu ambayo imeshuka kwetu kwa wingi leo, tukaende nayo majumbani kwetu, tukaende nayo kwenye biashara zetu, tukaende nayo makazini kwetu. Upako wako wa Roho Mtakatifu ukaeke kwa wingi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.